Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Msikilizaji, Mola ameridhia na tumekutana tena hapa 00 FM, kwani ndio Uketo Mwambao. Ni matumaini yangu kwamba umzima popote pale ulipo kama nilivyo mimi. Karibu kwa taarifa zetu awamu ikiwa ni saa 3 siku hii ya Jumanne ya tarehe 7 Julai mwaka 2020. Lakini kwanza tupate
Wewe msichana, wewe unakuwa mchinga, unatungwa mimba, dakika mwisho unaitwa mtumba, unatubwa na yule kijana na yule jamaa anachiendea. Wewe ni mjinga. Na mimi ningependa kuwauliza, nani mwenye nguvu, mwenye kuombwa au mwenye kuomba?
TSC amwachisha kazi katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT tawi la Malindi. Waziri wa elimu amesema kuwa shule zote za msingi na upili kufunguliwa mwaka ujao. Zoezi la kuwapima madereva virusi vya korona yaendelea kama kawaida. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu kuu. Jina langu ni Edmund Modime. Katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT tawi la Malindi na Magarini Frederick Nguma amepinga madai kwamba alipokea barua ya kumwachisha kazi kutoka kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Brenda Neema na taarifa kamili.
Katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT tawi la Magarini na Malindi, Frederick Nguma amepinga madai kwamba alipokea barua ya kumwachisha kazi kutoka kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Nguma amesema ameshangazwa na uvumi huo na kuwataja wenye kueneza propaganda hiyo kwa wenda wazimu, kwani aliacha kuwa mfanyikazi wa tume hiyo kwa mujibu wa sheria pindi tu alipochaguliwa kama katibu mkuu mnamo mwaka 2006. Ameyataja madai hayo kama siasa, kwani huenda wanaoeneza uvumi huo wanamezea mate wadhifa huo, lakini akawacha ujumbe kwamba iwapo wanamezea mate wadhifa huo basi ni vyema waendeleze kampeni za ukomavu. Haya yanajiri baada ya baadhi ya wanachama wa KNUT tawi la Malindi na Magarini kumtaka katibu huyo mkuu kuelezea iwapo alipokea barua ya kumwachisha kazi. Nikiripoti 00 FM, jina langu ni Brenda Neema.
Waziri wa elimu Profesa George Magoha ametangaza kwamba shule zote za msingi na upili zitafunguliwa rasmi kuanzia mwaka ujao. Wilson Sifa na undani wa taarifa hii.
Number two, the 2020 Standard 8 and Form 4 cohorts will sit their examinations later in the year of 2021.
Akizungumza na wanahabari, Waziri Magoha amesema kwamba shule zote za msingi na za upili zitafunguliwa Januari mwaka 2021 na wanafunzi watahitajika kurudia madarasa waliomo sasa baada ya mitihani yote ya kitaifa kuahirishwa. Mabadiliko haya yatasababisha kuwa na vidato vya kwanza viwili ifikapo mwakani. Vyuo vingine vya elimu vitarejelea masomo mnamo Septemba kama ilivyoratibiwa mwanzoni, japo kwa masharti ya Wizara ya Afya. Kulingana na Magoha, hatua hii imechukuliwa baada ya kuwa na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona humu nchini. Aidha, katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion ameipongeza hatua ya Waziri Magoha na kuwarai wazazi wawalinde watoto wao wakati huu wa janga la corona. Nikiripotia 001 FM, mimi ni Wilson Sifa.
Na kwingineko ni kwamba zoezi la kuwapima madereva virusi vya korona katika vituo mbalimbali vilivyotengwa na serikali linaendelea kama kawaida. Salmin Said alizuru maeneo hayo na hii hapa taarifa yake.
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir ameitaka serikali kutopeana sababu kwa wananchi kwamba haina uwezo wa kupima virusi vya korona. Hii ni baada ya kituo kilichotengwa kuwapima madereva wa malori ya masafa marefu virusi vya korona eneo la Miritini kufungwa kwa muda juma lililopita. Abdulsamad aidha amesema kulikuwa na shida ambayo tayari Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki imesuluhisha na tayari kituo hicho kimefunguliwa na zoezi la vipimo hivyo Kwa madereva katika kituo hicho linaendelea kama kawaida. Aidha, amesisitiza watu kuacha kutoa sababu kuwa serikali haina uwezo wa kupima virusi hivyo kwa madereva wa masafa marefu. Haya yanajiri huku baadhi ya madereva hapa Mombasa wakilalamikia vyeti vya humu nchini, wakisema mara nyingi havitambuliki pindi wanapoingia katika mataifa ya nje. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani. Hujambo mwanaspoti popote pale ulipo, na kumbuka hii ni 001 Viwanjani na karibu katika jukwaa la michezo. Mwanariadha Kipsang ameishtumu serikali kwa kuwapuuza wakati wanapokumbwa na matatizo, kila wanaposhutumiwa kwa kutumia pufya na kusherehekea tu wakati wanapopeperusha bendera ya taifa kwa kushindia taifa medali. Kipsang pia amesema wakati umefika kwa kamati za riadha duniani kujumuisha Afrika kwa lengo la
Ya IAU ni wazungu peke yao, okay? Kama ni wazungu peke yao and majority of the athletes comes from Africa, should we not have a man even in that commission that if there's any issue he can act or talk on behalf of us?
Na ugaibuni ni kwamba klabu ya Tottenham Hotspur imepanda hadi nafasi ya 8 kwenye jedwali la ligi kuu ya Premier nchini Uingereza. Spurs imepiga hatua mbili mbele baada ya kuinyuka Everton bao 1-0 jana usiku. Beki Michael King wa Everton alijifunga kunako dakika 20 kipindi cha kwanza na kuizawadi Spurs alama tatu muhimu.
The body's there. Oh, but it's deflected in. Giovanni Lo Celso got the benefit of the deflection, and Spurs get the lead.
Hata hivyo, cha kushangaza goalkeeper wa Spurs Hugo Lloris walirushiana makonde mazito na mwenzake Heung-min Son baada ya mechi. Ushindi huo umesukuma Spurs hadi nafasi ya 4. Ushindi huo umesukuma Spurs hadi nafasi ya 8 kwa alama 48, alama moja nyuma ya Arsenal inayoshikilia nafasi ya 7 kwa alama 49. Everton inachechemea katika nafasi ya 11 kwa alama 44. Kwingineko, mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta ameweka bayana kuwa lengo lake kubwa ni kufuzu katika ligi ya mabingwa barani Ulaya.
We need to go game by game. A few weeks ago we were really far, even thinking about Europe as well, and we are a little bit closer at the moment. So let's go game by game and see where it takes us.
Akizungumza kabla mechi ya leo dhidi ya Leicester City, Arteta amesema kuwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Southampton mwishoni mwa juma yalifufua matumaini ya kumaliza miongoni mwa nne bora. Leo saa 4 usiku timu ya Arsenal itashuka dimbani dhidi ya Leicester City kwenye pambano la ligi ya Premier. Kwingineko leo saa 2 usiku Chelsea itashuka dimbani dhidi ya Crystal Palace katika uwanja wa Selhurst. Watford watakabana koo na Norwich City, na kiungo wa Manchester United Nemanja Matic amerefusha mkataba wake na klabu hiyo. Matic mwenye miaka 31 wa taifa la Serbia ametia saini mkataba wake mpya wa miaka 3 na The Red Devils uwanjani Old Trafford hadi mwaka 2023. Na msikilizaji, nitakomea hapo kwa sasa. Mengi zaidi ni hapo kesho katika 001 Viwanjani. Tunasema asante sana kwa wale wote waliotenga muda wao kusikiliza habari tulizoandalia. Unaweza kuendelea kuzitegea katika mitandao yote kijamii @001FM. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Edmund Mwadime. Alamsiki.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.